Sikia nikwambie.
Wacha tusikie vile mwalimu
Mbinguni zinakaa aje?
Mtoto ameuliza
Sasa
zinakaa aje.
vizuri mpaka swali yenyewe hata mimi imebidi nimsomee andiko kwa sababu hiyo mbinguni zinakaa aje?
hiyo sasa, na hiyo ni ngumu sana.
Sikia nikijibu hiyo,
Ukijibu hiyo ajue wewe ni hatari.
Pasta.
sikia sasa, sikia vile Biblia inasema.
Wewe ndio Pastor Moi.
Hii ni Biblia inasema, Wakorintho wa kwanza 2:9, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wamupendao, kwamba hata macho hayajafanya nini? Hayajaona. Ni mambo mazuri sana, hata macho hayajafanya nini?
Macho hayataona wala
Hayajaona, hata masikio hayajasikia.
Sikia.
Kio kusikia mambo mazuri mbinguni.
sikio alitasikia mambo
Sasa lakini sasa nikueleze, mtoto, sikiza sasa nikueleze.
Umesikia?
Tumesema kuna mbingu ngapi?
Kuna mbingu tatu,
Ya juu kabisa.
ya juu kabisa kuna hii ndio ya kwanza. Naona nikiruka hivi nimefika mbinguni, hiyo ndio mbingu ya kwanza.
Ya
Ukifika kwenye kuna nyota na kuna jua na kuna mwezi, hiyo ni mbingu ya pili.
ya pili.
Umesikia hivyo? Na huko kwenye Mungu anakaa, hiyo ni mbingu ya ngapi? Ya tatu.
Sasa hiki tunaona hapa sio mbinguni.
Hii tunaona ni mbingu ya kwanza, kwenye ndege wanaruka. Umesikia? Kwenye ndege wanaruka na hiyo vitu vyote vinapatikana, ni mbingu ya kwanza. Umesikia?
Nasema hapa penye hewa inakuja sasa. Hapo juu hapo sasa penye nyota inatokea hapo sio mbinguni pe Mungu anaishi.
Mungu haishi hapo.
Hapana, anaishi mbali sana, hata wanadamu hawajawahi kuona.
Sasa acha nikuulize.
Ehe.
Sasa Mungu akikuja kutuchukua lini ndio tutafika?
Lini tutafika? Akikuja kutuchukua atatuchukua mbio sana na tutafika haraka.
Na gari la moto.
Usi
Sasa
Na
Gari la nini?
tutajaa mkono yake.
Eh? Hatubebi kwa mkono. Mungu anapokuja kutuchukua,
atatubeba na gari za mbingu.
Gari la moto.
sikia, Mungu anapokuja kutuchukua atatuita. In fact, yeye atasimama huko kwa mawingu, hapa kwa mawingu, kwa hii mbingu yetu ya kwanza.
Wacha kwanza.
Kisha atafanya nini? Atatuita na sisi tutapaa na tutaenda na yeye
Tutapaa
Utaruka
mbinguni.
lakini nao wengine watapaa aje sasa?
Sasa
Au wengine wapi?
kwenye tano.
Wale huko Nairobi.
Watu wote ulimwengu mzima. Ndio maana nimesema akuji kukanyaga kwa hii dunia.
Mm.
Najua angekuja akanyage hapa Orisurwa.
Ukiwa hapa Rosirwa utachukuliwa hapa Rosirwa.
Sasa anakuja kwa mawingu.
Ukiwa Kisii atakuja kutoka mbinguni.
Naona kwa mawingu akisema, na kila
Na kila mtu atamuona,
Na kila mtu
mtu atamuona, atamuona na
hata mwenye ako Nairobi atamuona na wewe utamuona, sababu
na kila jicho
atawaita
ako juu.
litamuona,
watu wote.
Sasa atatuita na tutamuona. Si tutakuwa tumekufa?
Mhm.
Sasa sikia, umeuliza maswali mzuri. Acha nikusomee mtoto. Hiyo ni swali mzuri, unauliza maswali mazuri sana, yananifurahisha.
Mtoto ni mzuri,
Sasa sikia vile ambavyo Biblia inasema. Eh?
nampenda.
Biblia inasema hivi.
Rosa.
Sikia vile Biblia inasema.
Sema.
Eh? Inasema hivi, Wathesalonike wa kwanza 4:16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Umesikia? Waliokufa. Kama umekufa, Kristo atafanya nini? Atakufufua kwanza.
atakufufua.
Kisha sisi tulio hai, akikuja leo na atupate tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumulaki Bwana hewani. Umesikia tunaenda kumlaki wapi?
Mwalimu niongeze hapo nieleze.
Hewani. Ehe.
Ikiwa baba yako alikufa, mama yako alikufa, hatafufuliwa na tena tutakutana na yeye mawinguni.
Atakuwa umezeeka.
Sasa sikia.
Ngoja ngoja kwanza aseme ehe.
Mtu ehe.
Mungu anakaa tu kama nyinyi wahubiri. Sasa afanyi mambo ya shetani. Sasa atatufufuaje na nyinyi amtufufui watu wengine wenye wamekufa?
Aya, asanti sana, asante sana
Na wewe ni pasta.
Asante
mwalimu,
Na wewe ni
sana.
nijibu hiyo.
pasta.
Hebu sikia, hebu sikia, Mungu akai kama sisi wa upili.
Najua Mungu sio binadamu.
Mungu akai kama sisi wa upili.
Sasa
Ngoja, Mungu akai kama sisi wa upili, maana sisi ni wanadamu.
Sasa sikia.
Mungu
Sikia sasa, Biblia ituambie kama Mungu anakaa kama sisi. Biblia ituambie kama Mungu anakaa kama sisi tuone.
not the word, mbona mtufufue?
Sasa
Sikia sasa, sikia hii. Eh? Si mimi ni mtu. Si mimi ni mwanadamu. Sikia vile Biblia inasema. Hii ni Hesabu, kitabu kinaitwa Hesabu 23:19. Mungu si mtu Umesikia? Mungu si, angalia, Mungu si mtu aseme uongo wala si mwanadamu. Umesikia? Mungu sio kama nani? Sio kama mimi mwanadamu. Mimi nikiwa mwanadamu uwezo wangu ni mchache. Umesikia hivyo?
Hatuwezi tukafufua.
Lakini akiwa Mungu, yeye ako na uwezo wa kila kitu. Umesikia? Yeye hata anaweza akafufua waliokufa.
Tena uliza lingine la mwisho.
Haya, sasa Mungu alituumba na yeye ako na mabawa na yeye ndiye alituumba. Mbona si hatuna mabawa?
Mungu alituumba na yeye ako na mabawa. Kwa nini sisi hatuna nini?
Kwanza malaika wake ako na mabawa.
Aha.
Na yeye hata kama hana mabawa anapaa. Sasa mbona yeye anapaa na sisi hatupai?
Siku ambayo tutaenda mbinguni na sisi tutakuwa na uwezo wa kufanya nini? Na sisi wa uwezo wa kupaa. Kama
Nikikuongezea, kwa sababu tulitenda dhambi, mabawa yetu na uwezo wetu wa kupaa huko kukatolewa. Tutakapoenda mbinguni, ule uwezo uliotolewa tutakuwa naye. Siku hiyo atakaporudi, tutakuwa na mabawa na tutapaa. Sio ni swali ilikuwa ya mwisho?
Sema amen. Ingine mulete kesho.